E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu kwa LADYNAA zimekuwa ni nyingi sana baada ya LADYNAA bwana kuwa ameposti video za Hamisa Mobetto na kumchamba Zari Boss Lady kwamba yeye kazi yake ni kulea vijitoto, kubemenda watoto, lakini Hamisa Mobetto yeye maisha yake ni mazuri. Yeah, LADYNAA amekuja hapo na kuposti video za Hamisa Mobetto huko China akiwa na mwanaume wake kwenye ile white party ya Hamisa Mobetto. Alafu LADYNAA akaja akasema, shemeji shemeji, umeua mwenzetu, wewe ndo na bwana ise, sio wale wadangaji hawajui hata wafanyeje. Hongera sana ise. Anasema kwamba wenzetu wanabemenda vitoto, hongera Hamisa Mobetto. Alafu mapovu kafulieni nguo, nimeposti Hamisa sijamtaja mtu. Anasema jishtukieni at your own risk. Huyu akaja akasema kwamba da, nimekumbuka ulivyokuwa unamnanga Hamisa Mobetto, kweli Mungu yupo, leo hii unamsifia. Kwa sababu kwamba kaa leo umerudi kwa Hamisa Mobetto, hauna hata aibu. Kitendo cha kutoa siri enzi za ushoga wote, wanakuogopa, huwezi pata ushoga. Yakaja akasema kwamba sasa bibi Kidude, huone kama posti za kumwongelea Zari ndo zinakupa comment nyingi? Kwa kifupi tu, kama unaposti sura yako kabisa, hakuna hata comment hapa Instagram utapata. Anasema waulize wenzio walio mdanganya Wema Sepetu kuwa ni bora kuliko Zari Boss Lady, walipata nini? Yakaja akasema kwani uongo? Wema Sepetu ni bora kuliko Zari kwa Watanzania, labda kwa misukule kama nyinyi ndio mnaona Zari ni bora kuliko Wema Sepetu. Kwa sasa kwamba acha unafiki wa Tanzania wapi wewe? Wema na ubora upi? Anasema mtu kapotea, hana pakula wala kulala, anahangaika kama nini. Kwa sasa kwamba yani nijibishane na msukule ambaye hajui hata Watanzania wanakuaga wa wapi katika hii dunia tutawezana kweli? Anasema hebu kakujue ulale bwana, kunguni wewe, mende wanakusubiri huko. Kwa sasa kwamba yani hata huyo Hamisa Mobetto hakupendi wewe LADYNAA, maana anajua sababu umekataliwa na Zari Boss Lady, ndio maana umeenda kwake. Kwa sasa kwamba Allah akupe roho ya kuwezesha kuwa busy na mambo yako yanayokuingizia pesa zaidi kuliko kutumia adui au rafiki kama fimbo au kujibu kila kitu mtandaoni. Kwa sasa kwamba anayehangaika naye unayehangaika naye hana muda na wewe. Unasema kwamba utateseka bure, huzuni kweli kweli. Mbona Gigy Money kwamba mbona Gigy Money humjibu na muogopa? Yakaja akasema we mwenyewe ni mdangaji tu. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Achana na Hamisa Mobetto mbwa wewe, leo ndo namuona ni mzuri baada ya Zari Boss Lady kukupa za uso. Wewe kweli taira, nimeamini maneno ya Gigy Money, alafu usijifanye hujamsikia Gigy Money. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Zari akiona hii video wivu utamshika balaa. Anajikutaga keki kumbe bumunda. Mwingine pia akaja akasema bora hata umejua kutofautisha tukinao maringo mengi bwana. Anasema kwamba sijawahi muona kwamba bwana wa maana sijawahi kumuona naye zaidi ya Mondi kidogo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukiwa naye wewe huyo bwana wa maana inatosha. Anasema muache bwana wake kwani amekwambia ana dhiki na pesa. Yeye akaja akasema we bwana wako wa maana yuko wapi? Anasema sijataja mtu povu, kafulieni nguo za manunu. Mwingine pia akaja akasema bora shoga yangu tumalize nguvu kwa Watanzania wenzetu. Anasema kwamba tusapoti cha nyumbani. Wacha kwamba kama hatufaidike na chochote ndugu ni ndugu tu. Kwamba hata kama hatufaidike na chochote ndugu ni ndugu tu. Wacha tukomae na wa nyumbani. So huyu hapa anasema kwamba kuliko kumshabikia Zari Boss Lady ni bora wakomae na Hamisa Mobetto mtu wa nyumbani. Hata kama wafaidike na lolote na chochote, lakini cha nyumbani ni cha nyumbani. Leo ndo amekumbuka hayo maneno bwana, kwamba cha nyumbani ni cha nyumbani. Kwa sababu kwamba dada Hamisa Mobetto, usimsikilize huyu, sio mtu mzuri, anashoboka kwako sasa hivi. Umesahau zamani alivyokuwa anakuchamba, tena jifunze kupitia kwa Zari Boss Lady alivyomdhalilisha mwenzake. Yani hata wewe pia hatoshindwa kukudhalilisha, huyo sio mtu mzuri.
Mwingine pia akaja akasema kwamba unahangaika bure, huna lolote, huna shoga wewe. Huyo Hamisa Mobetto hata mkitofautiana utamchamba tu. Anasema Mswahili usiyekuwa na maana wewe. Akaja akasema kwa hiyo leo unamuona Hamisa Mobetto mtu baada ya kupigwa na kitu kizito kichwani. Kwa sababu kwamba bado huja move on na issue ya Zari Boss Lady. Anasema kumbe ulipigwa na kitu kizito kichwani eh. Anasema kwamba maana sio kitu ni kitu. Anasema kwamba mtu mpaka leo bado huko hapo unamsema sema Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema mbona wewe unadanga huko London na hawakufuatilii, wache upumbavu wewe. Ndio maana promoter uchwala, nenda katapike simu nenda katapikie simu mbele ya safari kichaa wewe, sijamana gani. Kwa sababu kwamba Zari ana hela, kuhongwa sio shida zake. Ndio maana anataka wa kumpenda tu na kumpa mapenzi ya dhati. Kwamba bwana Zari Boss Lady hana shida na hela, hana dhiki na hela. Wala mwanaume wa kumuhonga. Yeye anachotaka ni kupata mwanaume mwenye mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli, wale burudani, wale maisha, maisha songe mbele. Na sio vinginevyo. Yakaja akasema Zari ana hela, kuhongwa sio shida zake. Okay. Kwa sababu kwamba huna jipya wewe, anasema unatafuta hela kutumia waliotengeneza. Yakaja akasema uchawa wako ni kama hijibaba na huwezi endelea. Na Zari Boss Lady humfikii hata kucha. Anasema kwamba you have always been an enemy from day one. Yakaja akasema kwamba unahangaika dada, sijui kama utapata shosti sasa hivi. Kwa sababu kwamba kwa sasa swala zima la kupata shoga utasimama sana, bora ukae tu kimya, maana ndio wale maadui wanaojificha kwenye kivuli cha ushoga. Nani anataka aje kuchafuliwa mkigombana kidogo tu unataja hadi sehemu zake za kuhifadhia pedi. Yakaja akasema muhimu ele imeingia shoga yangu, hayo mengine watajijua wenyewe. Kwa sababu kwamba dada unahangaika wewe, kalishe huko. Sasa kwamba wewe mnafiki tu. Sasa hivi ndo unamsifia Hamisa Mobetto alivyokuwa unamchamba dada wa watu, unafikiri Mungu anatokea kijijini kwenu. Hapo baadaye kwamba hapo baada ya kuharibu maisha ya bosi wako. Okay. Sawa.